Sasa hivi ni safari ya Azam Complex pale ambapo wanapatumia wao kama uwanja wao wa nyumbani. Sasa wamiliki halali wana mchezo dhidi yao. Hii ni kufuatia kuwa kwamba uwanja wa Benjamin Mkapa upo kwenye matengenezo na hawajapata nafasi ya kukubaliwa mchezo wao uchezewe hapo katika dimba la Benjamin Mkapa. Sasa utakuwa kwenye uwanja wa nyumbani. Nani na nani, nani na nani atakuwa ni kwake, hiyo tutamwachia Azam Complex, Azam Football Club. Nipo na NASSORO hapa. NASSORO, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutujalia watoto wa stesheni na nyinyi wenzetu kukutana pamoja. Kwanza umekosea, umesema uwanja wa Azam. Ule uwanja siku ya kesho ni uwanja wa Yanga Afrika, kwa sababu Yanga ndio yupo nyumbani, sio Azam.
Uwanja wa Azam, ila kikanuni Yanga anatumia kama uwanja wake.
Azam yeye alishawaambia shirikisho tukacheze Benjamini, uwanja ufai. Yanga akasema yeye kwa vile uwanja wa nyumbani anatumia pale.
Almas Kasongo ametoa ufafanuzi mzuri sana kuhusiana swala
Na kurudia tena, uwanja kesho unahitaji kujua ndani ya dakika 90 kama ule uwanja wa Yanga Afrika.
kwamba mmeununua au mnautumia kwa kukodi.
Sisi ule kama mali yetu, kwa sababu
Elewa neno kama, kama sio kwako.
kama mali yetu, nakwambia hivyo kwa sababu kama mali yetu, kwa sababu mwenye uwanja na sisi alimfunga mara nyingi mwenzake nani?
Havinashabiana hapo kwani?
Kwa sababu uwanja si wako, sisi tunakuja, si ushaelewa si? Kwa sababu Azam katika uwanja ule tokea utengeneze
Kumfunga Azam hakuondoshi uhalali wa uwanja.
uwanja ni mali yako wewe.
Sawa.
Sawa, unajua wewe unachokifanya mgeni anapokuja. Hawezi mgeni akaja ukaenda kwa National ukaenda ukatoka. Jafet unajua. Si ushaelewa? Uwezi ukaenda Misri kwa National ukatoka.
Sasa hapo nyumbani kwake
Si ushaelewa? Si ule uwanja ule Mohamed wa tano. Kaa vizuri, kaangalie kesho uone.
Bakhresa watano ule. Kwa pale Azam anakufa kirahisi.
Lazima afe kama kifo na binadamu, lazima.
Mchezo wa Young Africans kwa Singida Black Stars, pengine labda kwa dakika 45 zilikufanya ushikilie moyo, lakini 45 za pili Pacome Zouzoua anafanya ya kwake kuwafanya ninyi muwe nafasi ya kwanza msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Ulitazama vipi game, namna ambavyo Singida waliingia kwa kuikamia mechi kwelikweli? Walikuwa vizuri tactic, walikuwa vizuri mentality, lakini walichokikosa tu ni namna ya kulifikia goli la Young Africans na kupata nafasi ya kugeuza kile walichokuwa nakipata kuwa magoli.
Jafeti, siku zote mimi napenda kuongea na kujibu maswali yenu vizuri. Yanga ndo TBS ya nchi hii. Yanga ni TBS ya nchi hii. Kabla hujacheza na Yanga bado hujajua kama timu yako bora au sio bora.
Yaani nakuonyesha panapovuja.
Wapi timu yako inabidi yafanyiwe marekebisho. Singida Black Star ameenda kukutana na TBS. Baada ya mechi mwalimu wake kaongea, kasema kafungwa goli bora. Hiyo ndo TBS. Ikishapita nyuma wanaongea. Nawapongeza Singida. Nawapongeza sehemu moja. Yanga tokea ligi ianze, big match ndo kapata ile na Singida.
Na ndio imemtoa jasho.
Ndio maana nimekuambiaje, Yanga tokea ligi ianze, big match ameenda kupata na Singida.
Tafsiri yake ni nini? Yanga inafungika au matokeo yote unaweza kuyapata kutoka kwa Young Africans?
Kwa Yanga hakuna masuala matokeo mengine yoyote zidi ya ushindi tu. Nimekuambia quality ya Yanga mwaka huu kwenye ligi ya Tanzania bado sijaiona timu ya kwenda kuisumbua Yanga Afrika. Jafeti. Na hii hapa hii mzunguko wa kwanza ukishaisha mtakuja kunifuata, nitakwambieni. Katika ligi ya Tanzania bado sijaiona timu inaenda kumsumbua Yanga Afrika.
Yalizungumzwa mengi na bado yanaendelea kuzungumzwa kwa Young Africans kwa hivi sasa inapata bao moja. Ubora wake imekuwa tofauti na msimu jana. Nabi Gamondi anatumia mbinu za Nabi, upepo wa Nabi sasa unaelekea ukingoni kwa aina ya mpira ambao ulionekana pale New Amaan Complex Stadium. Inatosha kusema kwamba Young Africans bado wapo kwenye ubora wao.
Ujue Jafeti, najua nacheka kitu kimoja. Ujue nyinyi mnapotosha sana mpira. Sawa, na wachambuzi wengi sijui hamuelewi, kwa sababu ukisema Yanga imeshuka kiwango mnaivunjia heshima. Jafeti, mwaka jana Yanga mechi 8 sawa, karuhusu goli 5. Si ushaelewa? Mechi 8 mwaka jana Yanga karuhusu goli 5. Si ushaelewa? Mwaka huu Yanga mechi 8 hajaruhusu goli. Yanga imeshukaje kiwango?
Mbona mnaivunjia heshima?
Wanaishusha viwango, si ndivyo?
Mnashusha kwa sababu sasa hivi ukiangalia ligi zote duniani, timu zinaruhusu goli ni Yanga Afrika peke yake. Na kama kuna mtu anabisha aje.
Ligi zote duniani, Bundesliga, EPL,
Ligi zote duniani timu zinaruhusu goli zote. Na kurudia tena, ligi zote duniani.
49 bila ya kufungwa, lakini hazikuimbwa sana kwa Young Africans. Ilikuwa tu ni namna ya kuhesabu na kuitafuta rekodi, ikawa hivyo. Shughuli ilikwenda kuharibiwa na Ihefu, lakini sasa hivi naona hoja za ubora zimefanya muanze kuwaonyesha kwamba kuna hayo yanayoendelea Young Africans. Vipi, mnaiona ni bora au sio bora?
Mechi 49 nazungumzia, watu walikuwa wanatia goli, anafungwa 2-1, 3-1. Sawa, mwaka huu hakuna Djigui Diarra kageuka golini kwake kwenda kuchukua mpira. Sijui unanielewa ninachokizungumza? Yanga ana pointi 24, ana magoli 11. Hakuna goli alofungwa duniani, hakuna. Sio wakiniuliza kacheza na nani? Hao wanaojitamba na watoto wadogo. Sawa, kashapigwa mara mbili. Mara ya mwisho Yanga kufungwa ndani ya dakika 90 ilikuwa na National Ahly. Mechi za mashindano mara ya mwisho. Mpaka juzi Yanga anafikisha mechi ya 18. Alafu unakuja unakuniambia Yanga ameshuka kiwango. Mnaupata wapi ujasiri wa kuongea hivyo?
Haya, wazee wa Simba washaanza nongwa huko,
Sasa hivi hao watu wa Simba hawana cha kuongea. Ligi inaanza, walituambia sisi wazee, wao vijana. Mpaka sasa hivi, sawa, mnara unaonyesha vijana wepi wazee nani?
wanamtaka Pacome Zouzoua pale.
Pacome kama atacheza Simba au atacheza timu yoyote Tanzania, na kuruhusu kikuta popote, vunja kadi na simu. Pacome ukisikia kaondoka Yanga, anakwenda kwao kumwangalia mama yake. Hiyo ndo Yanga Afrika.
Nivunje kadi na simu.
Vunja kadi na simu yangu, ukisikia sio Simba, timu yoyote Tanzania akacheza. Huu mkataba unaokwisha. Sawa. Ukisikia kasafiri kaenda kumwangalia mama yake, sio kuondoka Yanga Afrika.
Kwa hapo wanawatikisa tu.
Hauwezi kuitikisa Yanga. Wanajitekenya wenyewe, wanacheka wenyewe. Hii ndo Yanga.
Young Africans,
Tajiri kajipanga. Sisi tuna tajiri wa mpira, hatuna tajiri wa maneno.
kuna watu wanamiliki tajiri wa maneno pia.
Sasa tajiri kama vile mwimba taarabu, kila siku kwenye mitandao. Tajiri wa Yanga unataka kumuona kwenye mitandao. Tajiri wa Yanga yeye kazi yake vitendo.
Yeye ana neno lake analolisema.
Yanga bingwa tu.
Na ni bingwa msimu huu.
Kushine. Lazima. Nashangaa mpaka leo bodi ya ligi kukosa kutogea bingwa.
Mechi ya ngapi hiyo?
Nashangaa mpaka hakuna timu kwenda kuisumbua Yanga. Nashangaa mpaka leo kwa nini bodi ya ligi inashindwa kutogea ubingwa.
Azam msimu jana kabla ya kukutana na Mamelodi Sundowns walipata matokeo kutoka kwako.
Nani?
Azam Football Club.
Kashapigwa chuma 4, tunaenda kupigia tena kesho. Kashakula chuma 4, anaenda kula chuma zingine kesho. Hiyo ndio Yanga Afrika.
Azam Football Club. Ni kwamba unaingia kwa kujiamini kwa sababu ya matokeo uliyoyapata fainali ya kombe la jamii, ama unaingia kwa kumheshimu kwa sababu ni moja ya mpinzani ambaye ana uwezo wa kukupa gemu ambayo itategemeana na mifumo ya walimu imekaa vipi.
Kwa timu ya Azam ya mwaka huu sioni kwenda kuisumbua Yanga. Kwa sababu Yanga ina quality kubwa. Nimekurudia tena Jafet. Kwa timu hizi za Tanzania sijaona timu inaenda kumsumbua Yanga bado. Na hii hapa utanifuata Jumatatu haya maswala nakwambia. Azam Simba si mwembe wetu wa uani. Tunaamua muda gani tukachoma embe.
Azam
Azam Simba mwembe wetu wa uani. Tunaamua muda gani tukachuma embe. Miaka yote, mwaka jana, mwaka juzi, timu inayotufunga sisi ilikuwa EF. Sasa hivi imebadilika inaitwa Singida Black Star na tayari ishakufa. Nani anakuja kuzuia?
kwa haiwezi kawafunga.
Nani anakuja kuzuia mwingine?
Mnachokiangalia ni alama tatu, si idadi ya mabao ambayo Young Africans watafunga. Lakini vipi NASSORO katika bao hilo moja ambalo unafunga lakini dakika 90 zikamalizika kwa sare, alikuweki kwenye pressure yoyote pindi ambapo una score bao moja?
Alitro ni